Chande ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nimshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Mheshimiwa Spika, pia na mimi niungane na waheshimiwa wabunge na mawaziri wenzangu walionitangulia kumpongeza sana Waziri wa Fedha, Naibu Waziri na timu nzima ya Wizara ya Fedha kwa kazi nzuri walioifanya. Mheshimiwa Spika, hii ni bajeti ya kwanza ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa bajeti hii. Bajeti hii ya kwanza ya Mheshimiwa Rais imeweza kubeba maono na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita katika kuwahudumia Watanzania. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maono hayo, na kwa kweli bajeti hii imejieleza wazi ni namna gani inajenga imani kwa Watanzania, hasa baada ya kuona Watanzania wengi wanamwamini na wanamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nitakwenda kwenye hoja ambazo zilijitokeza wakati wa mijadala. Nianze na hoja ya utoshelevu wa watumishi wa umma na mifumo ya ajira nchini. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wametushauri, lakini na serikali imeendelea kufanya tathmini ya maeneo hayo makubwa mawili niliyoyasema. Jambo la kwanza, waheshimiwa wabunge wameomba kwa haraka iwezekanavyo miundombinu iliyojengwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wangependa kuona watumishi wanapelekwa haraka na miundombinu hiyo inaanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, bila kupoteza muda, naiagiza Sekretarieti ya Ajira na mamlaka zote zilizokasimiwa utaratibu na mchakato wa ajira kwa vijana wa Tanzania kuhakikisha haraka iwezekanavyo wanatangaza vijana wote waliofaulu, ajira hizo mpya zote zianze kufanya kazi na vijana wote wawepo katika maeneo yao waliopangiwa ili kazi ya serikali hii iweze kuendelea. Eneo la pili, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, lakini na sisi serikali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumepokea kilio cha vijana wengi na kilio cha waheshimiwa wabunge katika mfumo mzima wa mchakato wa ajira. Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukishuhudia makundi ya vijana yanasafiri kutoka katika mikoa mbalimbali kila mara wanakusanyika hapa Dodoma kwa ajili ya kufanya usaili. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuwaeleza waheshimiwa wabunge, tumesikia kilio hicho, tumeshafanya maamuzi na mara baada ya bajeti hii kupita, naiagiza Sekretarieti ya Ajira kutekeleza maagizo ya serikali na Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha mfumo wa usaili sasa unakwenda katika mikoa yote nchini, na tunapoupeleka mfumo huu wa usaili katika mikoa nchini, hatua ya awali ya usaili inayojumuisha watoto wengi wa wakulima, watoto wengi ambao hawana uwezo wa kusafiri kila siku, ifanyike huko mikoani, na hatua zinazofuata zinaweza kuendelea kwenye ngazi ya kanda na zinaweza kuhitimishwa kwenye ngazi ya taifa, na hiyo itawasaidia sana vijana hawa kutokuhangaika kila siku kusafiri kwenda kwenye usaili. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo waheshimiwa wabunge mmetushauri sana, Mheshimiwa Rais ameamua kutuagiza tulisimamie kwa nguvu zetu zote, ni kuangalia ni namna gani watoto wa Kitanzania wanapata fursa ya kufanya usaili katika Sekretarieti ya Ajira na mamlaka nyingine zilizokasimiwa madaraka. Kwa kuwa nafasi ni chache, wanaofaulu wanakuwa ni wengi, kuna kila haja ya kuwa na database ili kuondoa usumbufu mkubwa. Mheshimiwa Spika, naiagiza Sekretarieti ya Ajira na mamlaka zote tulizozikasimia utaratibu wa usaili wa ajira, Sekretarieti ya Ajira ibadilishe kanuni ya usimamizi wa database ndani ya mwaka mmoja, ndani ya mwezi mmoja database itoke katika kuhifadhi taarifa miezi 6 mpaka mwaka mmoja, ili Ili kutusaidia kuangalia watoto waliofanya interview katika kada zinazofanana wasijirudie rudie kuhangaika kuendelea kufanya interview, database itumike kuweza kuajiri watoto wa Tanzania. Kwa hiyo ninaiomba Sekretarieti ya Ajira maagizo haya ya serikali yasimamiwe ipasavyo. Mheshimiwa Spika, kupitia mfumo wa tathmini ya hali ya watumishi, waheshimiwa wabunge mmetuambia kuna tatizo kubwa la mgawanyo na uwiano sawa wa watumishi katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, tumefanya utafiti, lakini sio utafiti tu, tumetengeneza mfumo wa tathmini ya hali ya utumishi. Mheshimiwa Spika, tumegundua liko tatizo la uwiano wa watumishi kutoka eneo moja kwenda jingine. Mheshimiwa Spika, kwa mfano mdogo tu, baada ya kutengeneza na kujenga huo mfumo na taarifa kuanza kuingizwa na waajiri kwenye mfumo, tumegundua, nitatoa mfano lakini sitataja ni shule gani na ni eneo gani. Kuna shule moja katika manispaa moja, walimu 21 wanafundisha somo moja la Kiswahili kwenye shule hiyo. Kupitia mfumo huu wa tathmini wa hali ya utumishi nchini, tumegundua pia katika shule hiyo hiyo walimu wengine 21 wanafundisha somo moja la historia kwenye shule hiyo hiyo. Tumegundua kuwa walimu 16 wanafundisha somo moja la jiografia katika shule hiyo. Lakini kupitia mfumo huu ambao Mheshimiwa Rais aliagiza Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma iangalie hali ya usawa wa mgao wa watumishi, tumegundua kwa mfano shule hizi nitazitaja na ninazitaja kwa maana yangu halisi. Ninataka kuagiza ajira mpya zitakazotokea, mamlaka zote zitupie macho katika shule hizi nitakazozisema na nyingine zinazofanana na hizi. Shule ya msingi Kitula iliyoko wilaya ya Muleba, Muleba DC, Mwalimu Dickson anafundisha masomo 7 yeye peke yake, na Mwalimu Fadhila anafundisha masomo 7 peke yake. Tumeangalia shule ya Ihema, shule ya msingi ambayo iko wilaya ya Mbarali, Mwalimu Adalia anafundisha masomo 10 peke yake. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuziagiza mamlaka zote za ajira zitakazopanga watumishi hawa wapya kuzingatia mgao sawa wa watumishi katika maeneo mbalimbali nchini. Ni lazima mamlaka hizo zizingatie usawa huu. Mheshimiwa Spika, haitakuwa vema kama watumishi hawatagawiwa kwa usawa, na kila sehemu ya Tanzania inahitaji jambo hilo. Mheshimiwa Spika, nimalize na swala la nidhamu. Imeongelewa sana, naungana mkono na Waziri wa Fedha kwamba tunatakiwa kuangalia nidhamu ya watumishi nchini. Mheshimiwa Spika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapenda sana watumishi wa umma katika nchi nzima ya Tanzania, na ndio maana amefanya yale aliyoyafanya, arrears, madaraja, kima cha chini cha mshahara. Hiyo yote anataka kuonyesha anasimamia haki kwa watumishi. Lakini Mheshimiwa Spika, haki ni pamoja na haki ya mtumishi kuadhibiwa anapofanya makosa. Hatutaweza, Mheshimiwa Spika, kuangalia fedha hizi zote zinazotolewa na serikali zinapokwenda kwenye halmashauri, hawa watumishi waliokasimiwa madaraka ya kusimamia rasilimali fedha hawasimamii rasilimali fedha vizuri ambayo inatakiwa iende kwa Watanzania. Kanuni ya 42 kwenye kanuni za mwaka 2003 zinazosimamia utumishi wa umma imesema na kueleza wazi aina za adhabu zinazotakiwa kupelekwa kwa watumishi wa umma wanapokiuka maadili ya utumishi wa umma. Ninaomba kuziagiza mamlaka zote za ajira nchini itakapofika tarehe 30 mwezi wa 7 waniletee taarifa za mashauri ya nidhamu ambayo yanaendelea katika mamlaka zote za ajira ili tuweze kuona kama kweli hawa tuliowakasimia shughuli za kusimamia rasilimali watu wanachukua hatua za nidhamu kwa watumishi wachache ambao wanaharibu sifa ya watumishi wengi wanaolitumikia taifa hili na kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Spika, mimi ninaomba niliambie bunge lako tukufu, baada ya kuingia kwenye hiyo ofisi nimegundua katika eneo linapoteza fedha nyingi za serikali Ni mchakato wa mashauri ya nidhamu. Mtumishi anakuwa na shauri la nidhamu lisiloisha kwa miaka 5 na anaendelea kupokea mshahara. Lakini unajiuliza kamati za nidhamu zinafanya nini katika eneo hilo ili kuhakikisha kwamba mashauri hayo yanaisha kwa haraka? Mheshimiwa Spika, eneo hilo linamfanya mtumishi, na wakati mwingine watumishi wengi wamekuwa wakionewa tu katika mashtaka hayo ya nidhamu, lakini wakati mwingine, Mheshimiwa Spika, waliopewa nafasi ya kusimamia mashauri ya nidhamu wanafanya makusudi. Wale watumishi ambao wanakiuka maadili wanafunguliwa mashtaka ya nidhamu bila utaratibu kusudi mashtaka hayo yasiishe na wasikamatike wanahatia. Mheshimiwa Spika, hatutakubali, tutasimamia eneo hilo. Msingi wa eneo hilo, tunataka kila mwajiri, kamati za nidhamu zizingatie sheria na utaratibu na zitoe haki kwa watumishi. Mtumishi anatakiwa kupata haki katika mashauri ya nidhamu na kupata haki katika maeneo mengine yoyote yanayotakiwa. Tumekubaliana kuunda mifumo ya usimamizi wa rasilimali watu nchini. Tutasimamia watumishi, tutasimamia taasisi zote za umma. Ndani ya mwaka mmoja tutakuwa tunaipima taasisi moja baada ya nyingine kama imetekeleza vyema wajibu wake. Mheshimiwa Spika, tumetoa waraka kuhakikisha waajiri wote watakuwa wanawasilisha vielelezo kwenye Tume ya Utumishi wa Umma ili kusaidia kusimamia nidhamu ya watumishi na ili watumishi wanaofanya vizuri waweze kuwa rewarded kwa kazi zao. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja, naendelea kuipongeza.
Utumishi na Utawala Bora, umetoa hapo maelekezo na maagizo mengi, ila naomba ulirudie lile agizo la watumishi hasa waalimu kupelekwa kwenye maeneo zilizoko shule kwa usawa. Hebu lirudie kidogo hili.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Ninaomba nirudie agizo hili kama lifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tumetengeneza mfumo wa tathmini ya hali ya utumishi nchini. Mfumo huo umetusaidia kugundua mgawanyo sawa na uwiano sawa wa ajira na kuwapeleka watumishi katika maeneo mbalimbali nchini ili wakatoe huduma kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, tunahangaika kwamba idadi ya watumishi haiendani na mahitaji ya nchi, lakini kama tukiwagawa vizuri watumishi tulionao wakapata fursa ya kutekeleza majukumu yao katika maeneo mbalimbali nchini, tatizo la upungufu wa ajira tutakuwa tumelipunguza kwa kiasi kikubwa. Ninaendelea kutoa agizo kwa heshima ya kiti chako, mamlaka zote zilizokasimiwa kutengeneza taratibu za ajira nchini zihakikishe zitakapoanza kupeleka watumishi wa ajira mpya katika kutoa huduma kwenye maeneo mbalimbali na hasa kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu, wahakikishe maeneo ambayo hayana watumishi yapate kipaumbele cha kugawiwa watumishi katika mgao huu ambao tunaenda kuutekeleza. Ni imani ya Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania wake wote wafikiwe na huduma zinazofanana bila kupendelea, bila kujali maeneo ambayo Watanzania hao wanaishi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana kwa agizo hilo, waheshimiwa wabunge. Ni muhimu kipindi hiki ambacho tutarejea bunge lile lingine, kwa sababu ajira hizi zinaanza mwezi wa 7. Yale maeneo yetu ni muhimu sana kufuatilia shule zipi zimepata nani na nani, ili serikali ipate taarifa. Hiyo ndio kazi yetu waheshimiwa wabunge, kama wawakilishi wa wananchi.